Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Kilimo cha parachichi kwa sasa kinapigiwa chapuo kila uchwao kama kilimo biashara, ambapo Askofu Esau Mgeyekwa wa kanisa la EAGT wilayani Mufindi anasema hata waumini wa kanisa lake wanapaswa kuchangamkia fursa ya kilimo hiki cha parachichi ili kuwa na uchumi ulio imara.
Tunataka vijana asiyefanya kazi asiwepo. Haleluya!
Askofu Mgeyekwa anasema vijana wasio na mashamba ya parachichi kimaendeleo wataachwa nyuma, huku akiwaagiza wachungaji wa kanisa la EAGT kuhubiri neno la Mungu na kuwahimiza waumini kuachana na uvivu na badala yake wajikite katika masuala ya kiuchumi.
Mufindi tuna neema ya kupanda parachichi. Oh, kijana usiye na shamba la parachichi, tutakuwa tunajiuliza we mwenzetu kulikoni? Kulikoni huna shamba la parachichi? Na kazi ya kilimo ni kazi muhimu kwa kila kiongozi wa vijana kuhimiza kwa vijana wenzake, hata kule makanisani muhakikishe viongozi mnahimiza vijana kufanya kazi.
Rai hii imetolewa na askofu huyu wa kanisa la EAGT wilayani Mufindi katika kambi ya vijana iliyokaliwa kwa siku 4 katika kijiji cha Ikanga Mdabulo, kambi yenye lengo la kuwapatia vijana mafunzo ya kiroho pamoja na mafunzo ya uimara wa kiuchumi, ambapo vijana wanaona kuna tija katika ajira ya kilimo.
Mimi hapa ni mwajiriwa, lakini kulingana na mafundisho ambayo tumefundishwa na viongozi wetu kuhusu ujasiriamali wa kuingia shambani na kulima, hapo nimejifunza mambo mengi na mazuri. Natamani hata sasa nirudi niende nikafanye hayo mambo kuhusu shamba. Mambo ya kuajiriwa imeshindikana tena.
Hata hivyo, Askofu Mgeyekwa anasema amani na utulivu ni tunda jema linalopaswa kulindwa na kutunzwa kwa madai kuwa litalifikisha kanisa la EAGT katika maendeleo ya kweli na kuwa kuna umuhimu kwao wana EAGT kuachana na utengano na migogoro isiyokuwa na tija hata mbele za Mungu.
Kusingekuwa na amani hapa tusingekusanyika. Lakini kwa sababu nchi yetu ina amani, ndio maana tumekusanyika mahali hapa. Mchungaji Asumsene Mwaisabila, mchungaji wa pale Mwanjelwa, ambaye sasa ni askofu wetu mkuu katika mpito huu, ameagiza watu wote